Bado Mungu anabaki kuwa baba yetu. Yaani wazazi ni Mungu anawatumia kwa habari ya uumbaji, kwa sababu uumbaji sasa hivi uko kibiolojia. Kwa wazazi Mungu anawatumia sisi tuzaliwe, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu wetu. Mungu wa wazazi ni Mungu wetu pia, si unaelewa mtumishi wa Bwana?
Wetu.
Kwa hiyo sio kwamba hautapita kwenye changamoto, utapita, lakini hazitakugarikisha. Mungu hawezi kutoa jaribu kupita uwezo wako wa kuvumilia. Mungu hawezi kukupa changamoto asikupe na njia.
Amen.
Tunafahamu ile habari, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida.
Alikuwapata ya iliyo kawaida ya wanadamu.
Manake Mungu anapoachilia jaribu kwenye maisha yako, pia kuna njia ya kufanyaje. Basi kama unavyoangalia kuamini kwa Meshach, Shadrach na Abednego kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake hakukuzuia wao kukamatwa. Kuamini kwao haikuzuia wao kufungwa kamba. Kuamini kwao haikusababisha waponyoke wasitupwe kwenye tanuru la moto. Lakini wanafungwa, wanatupwa kwenye tanuru la moto na wanaingia kwenye tanuru la moto. Lakini Biblia inasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitafanyaje? Sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami.
Ogopa mabaya. Pamoja.
Maajabu yanakuja. Biblia inasema hivi, baada ya wao kutoka kwenye moto haikuonekana hata harufu, hata harufu. Na maandiko pia yanasema kwamba ndani yake, baada ya kuangalia vizuri, wakakuta kuna watu wanne. Walikuwa ni watu watatu, naona watu wanne, meaning that Mungu yuko pamoja nawe katika changamoto unazopitia. Mungu yuko na wewe, hajalishi sasa hivi unapitia changamoto nyingi, Mungu ameziruhusu. Nakwambia hivi, kwenye hiyo changamoto ukitoka, hautakumbuka kwamba nimewahi kuwa huko.
Amen.
Kuna watu hawataona dalili ya umaskini. Leo unapitia umaskini, lakini Mungu akikuinua hautaonekana ukiwa na dalili ya umaskini
Amen.
Amina.
hata kidogo.
Amen.
Manake hautakuwa na hata harufu ya moto. Leo watu wanakutusi, wanakudharau. Ukitoka kwenye hiyo changamoto hautakuwa na dalili ya yale matusi.
Amen. Amen.
Amina.
Yeah.
Pia mtumishi wa Mungu, hata Danieli tunamuona kwamba Danieli alikuwa ni muombaji sana, pamoja na kuomba, lakini aliingia kwenye changamoto, alitupa katika tundu la simba. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Tunaona kwamba simba hakuweza kumrarua. Kwa hiyo tunapopitia katika majaribu, tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Yaani tunapopitia changamoto magumu, sio kwamba Mungu anakuwa ametuacha, hapana. Ila Mungu anakuwa pamoja na sisi. Hata tukijifunza pia kwa Yusufu. Yusufu yeye pia alipitia changamoto, ingawa amebeba kusudi, na watu wengi sana waliobeba makusudi ya Mungu uwaga changamoto zao na vita zao uwaga si za kitoto.
Kwa sababu unaandaliwa kwenda mahali fulani.
Kwa sababu unaandaliwa. Kwa hiyo lazima Mungu akupike na lazima uive ili ufae kwa ajili ya kesho.
Ya matumizi.
Kwa ajili ya matumizi.
Yes.
Unaona Yusufu naye vita vyake vilikuwa si vya kitoto, vita ya kuchukiwa na ndugu wa damu. Haikuwa ni kitu rahisi sana. Ingawa Yusufu alikuwa anampenda Mungu, lakini kumpenda kwake Mungu hakukumfanya yeye kuto kupitia katika kile kitu.
Yes.
Alipitia, akamtupa kwenye shimo, haikutosha, akaamua aende kumuuza. Yusufu ana nyumbani kwao, lakini ndugu zake waenda kumuuza utumwani. Tunaona hiyo yote ilikuwa ni process ya Yusufu kutengenezwa hapo. Yaani kabla hajainuliwa Yusufu anapitia katika majaribu, na baadaye tunamwona Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu.
Safi sana.
Yaani lazima Bwana akunoe
Yes.
Na mimi hapo mtumishi nimeelewa, nimegain kweli kwamba hakuna jaribu linalokujaga kwa mtu kwa bahati mbaya.
ili ufae kwa wengine.
Kila jaribu linakuwa limepangwa, alafu hata kama ni la design gani, hata kama ni la muda gani, Mungu naamini amemwandalia mtu njia ya kutokea.
Oh yes.
Amina.
Yes. Kwa mfano pia naweza nikasema kitu kimoja kwamba katika maisha yetu tuwe na uhakika kwamba Mungu anatupenda. Hilo ni jambo la kwanza.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mungu anakupenda tena bila masharti.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mungu habadiliki. Mungu ni mwema.
Amen.
Kama Mungu ni mwema, ujue kwamba Mungu anapokutazama wewe anaangalia potential yako, thamani yako. Maisha yetu sisi kama mwezi. Mwezi huwa unawaka wakati wote. Jua huwa linawaka wakati wote.
Wakati wote.
Lakini kitu gani ambacho tunafanya sisi tuone jua halipo? Kwa mfano, dunia inajizungusha kwenye muhimili wake, lakini pia inazunguka jua. Sasa kuna kipindi ambacho tunasema matokeo ya dunia kujizungusha kwenye muhimili wake ni kupata usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Dunia ndo imesababisha sisi tupate usiku, lakini haimaanishi jua limeacha kufanyaje? Kuwaka. Jua linaendelea kuwaka.
Ni kwamba kuna muda mtu fulani atakuwa wewe ni mtu mbaya, haimaanishi watu wote watakuwa wewe ni mbaya.
Amen.
Dunia yetu inapojizungusha ikageuka upande tofauti na jua, sisi tukawa upande mwingine, maana yake ni kwamba upande huu hapa mwingine wanapata jua, sisi tuko kwenye giza. Sasa kuwa kwetu kwenye giza haimaanishi kwamba jua limeshindwa kutumulikia.
Amen.
Hapana, sisi dunia ndio imetugeuza tukaenda kwenye giza, lakini kuna upande anapata jua. Watakuchukia watu, kuna watu watakuona mbaya, lakini kuna watu wana benefit. Kuna watu watakuona wewe ni mtu haufai, lakini kuna watu wanakupenda. Kuna watu watakuchukia, kuna watu watakusema vibaya, lakini kuna watu watahangaika kukuposti. Hizi changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto haziepukiki. Kuna kitu kinaitwa storms. Storms are temporary.
Yeah.
Yaani zoruba huwaga inakuja kwa muda. Zoruba inakuja kwa muda. Hakuna kitu ambacho ni permanent katika maisha. Akili zetu huwaga zinatudanganya kwamba nikivuka hii changamoto nitakuwa mtu mzuri baadaye, au kwa sababu sasa hivi napata maksi nzuri, zinazofuata pia zitakuwa nzuri. Sio kweli. Maisha ni kupanda na kushuka. Haimaanishi kwamba leo kama una kitu kizuri, kesho utapata kitu kizuri. Hapana. Kuna vipindi kizuri, lakini kuna vipindi utapita kwenye vipindi vigumu.
Amen.
Kwa sababu wakati na bahati humpata kila mtu.
Kila mtu.
Kwa hiyo mtu asije akajiona kwamba Mungu hampendi. Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Oh, yes.
Ananyesha mvua kwa wema na wabaya. Kama ananyesha mvua kwa wema na wabaya, maana anawapatia mema wabaya na waovu. Ajue pia hata mabaya atawapata wema na nini? Na waovu. Lakini Mungu anapokupitisha katika changamoto, uwe na uhakika katika changamoto ile kuna kitu yuko anakufundisha. Kwa usikurupuke tu kulaumu. Hebu angalia.